Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu nzuri uipendayo ya Tiba Asili, na mimi naitwa Maya. Kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli yangu kwa siku ya leo, hakikisha umebonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nami katika mafunzo yangu mengine yajayo. Na leo nipo na somo nzuri sana. Pia kama utapendezwa na somo langu, usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi, lakini pia usiache kucomment kuhusiana na jambo ambalo nimefundisha. Pia kama una maoni, ushauri, swali, wewe niulize, nitakujibu. Na leo somo langu linahusiana na jinsi gani utakavyoweza kuzuia mpenzi wako asikucheat hata kama ukiwa mbali. Na njia hii ni ya asili kabisa, lakini pia ni nzuri na inafanya kazi kwa 100%. Endapo unahitaji mwenza wako asikuchiti kabisa hata kama ungekuwa mbali vipi, lakini pia kwa wanandoa, kama unahitaji kumfunga mume ama mke wako, jaribu kutumia njia hii, inafanya kazi kwa 100% na ni nzuri na haina madhara yoyote yale. Lakini pia haifai kumfunga mtu ambaye hauna malengo naye, haifai kumfunga mtu ambaye si mume wako. Yafaa kufanya hivyo ikiwa mpenzi wako una malengo naye, ama ni mume wako ama ni mke wako, kwa sababu inafanya kazi vizuri. Lakini pia kumfunga mtu ambaye hauna malengo naye ama si mume wako si jambo zuri sana. Hivyo kama unahitaji kufanya dawa hii, hakikisha huyo mtu ambaye unamfanyia basi ni mume wako ama huyo ni mtu ambaye una malengo naye katika maisha. Basi bila kupoteza wakati, kwa jinsi ambavyo unatakiwa kufanya, unatakiwa uwe na vitu ambavyo ni vitu vinne. Cha kwanza kabisa, unatakiwa uwe na majina ambayo ni majina yako wewe, lakini pia unatakiwa uwe na majina ya huyo muhusika ambaye unahitaji kumfunga. Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke, basi unahitaji uwe na majina ya mume wako ama mpenzi wako, na mwanaume unahitaji uwe na majina ya mke wako ama mpenzi wako ambaye unahitaji kumfunga asiweze kuwa na mwanaume ama mwanamke mwingine. Pia unatakiwa uwe na kitambaa chako kama hiki hapa, hiki kitambaa, lakini pia unatakiwa uwe na uzi. Huu uzi hapa guys unatoka kwenye nguo ya mhusika. Kama utashindwa kupata nguo yake ile ya ndani, basi unaweza ukatumia nguo yake ya kawaida. Kwa hiyo utakuwa na uzi kama huu unaoona hapa, unatakiwa uwe na wa mhusika, lakini unatakiwa uwe na jina la mwanaume kama unavyoona, au kama ni mwanamke unatakiwa uwe na jina la mwanamke wako ama hivyo kama unavyoona hapa. Huyu hapa ni mwanamke nimeandika Neema, lakini pia huyu hapa ni mwanaume nimeandika John. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume unataka kumfunga mke wako, utatumia majina yake yote matatu au mpenzi wako, lakini pia hivyo hivyo kwa mwanamke utatumia majina ya mwanaume yote matatu, lakini uhakikishe umekuwa na uzi unaotokana na nguo yake anayoivaa ama nguo yake ya ndani. Lakini nimesema vizuri zaidi ikawa nguo yake ya ndani, ila kama utakosa hata uzi wa nguo yake ambayo amekuwa amevaa, ambao nguo yake tayari ameivaa, na maanisha kama imeshavaliwa. Pia uwe na kitambaa. Sasa kitambaa hiki unachokiona hapa ni kitambaa ambacho kinatakiwa kiwe kimetumika wakati mmeshiriki. Baada ya kushiriki, unatakiwa utumie kitambaa hicho kujifutia, lakini baada ya kujifutia kitambaa hiko unatakiwa ukichukue uwe nacho, uwe ambaye unamkusudia, kama ni mkeo ama ni mumeo ama ni mpenzi wako. Baada ya kuwa nacho kitambaa chako sasa, unatakiwa uchukue na ule uzi ambao umetoka katika nguo yake yoyote, kisha utanuia kama ifuatavyo. Utasema, mimi Neema, huyu ni mume wangu, nahitaji kumfunga asiwe na mtu yoyote mwingine zaidi yangu mimi. Anipende mimi, aniwaze mimi, apende changu mimi. Kama vile ambavyo hatuishi bila maji, bila kunywa maji, Tunayatumia katika mambo mengi mbalimbali, basi asiweze kuishi bila mimi, anipende mimi, anijali mimi, anisikilize mimi kwa hali yoyote ile. Baada ya kufanya hivyo, lakini utasema pia namfunga mbele ya mwanamke yoyote yule, au namfunga mbele ya mwanaume yoyote yule, asiweze jambo lolote mbele ya mwanamke yoyote isipokuwa mimi. Au kama we ni mwanaume, basi utasema asiwezwe kwa jambo lolote kwa mwanaume mwingine isipokuwa mimi. Kisha ule uzi wako huu hapa ambao unatokana na nguo ya yule mtu, utafunga mafundo 7, yani utafunga mara ya kwanza, utafunga ya pili, kisha unachukua uzi ambao unaweza ukafunga mafundo 7 katika nguo ile ambayo inatokana na yeye. Kila utakapofunga fundo utakuwa unasema na kufunga wewe John mume wangu, usione mtu mwingine, ama ni mkeo usifanye, usione mwanaume mwingine, hivi hivi hivi, utanuia vile ambavyo unavitaka wewe. Kisha baada ya kufanya hivyo, yale majina yako ambayo ni ya kwako wewe, lakini pia majina ambayo ni ya kwake yeye. Mfano hapa nimeandika John ni mwanaume huyo, let's say ni mume wangu, alafu Neema ni jina langu mimi. Kwa hiyo nitasema John na Neema, haya ni majina yetu sisi. Sisi ni mume na mke, ama huyu ni mpenzi wangu wa malengo. Namfunga hapa katika mafundo haya, anifikirie mimi, anipende mimi, asimuwaze mtu mwingine yoyote. Yani aniwaze mimi, anijali mimi, anipende mimi. Kwa hiyo ambaye unahitaji kumfunga mpenzi, utachukua majina haya. Baada ya kufanya hivyo na kufunga ile uzi katika mafundo 7, utachanganya kwa pamoja majina haya. Kisha ule uzi utaufunga katikati ya haya majina baada ya kufunga mafundo 7. Kisha kitambaa chako kile ambacho mmetoka kushiriki utakifunga pamoja na vitu vyote hivyo. Kisha utafunga fundo kubwa kabisa moja, guys, kama hivi mimi ninavyofunga hapa. Dawa hii inafanya kazi vizuri kwa asilimia kama zote. Utafunga kabisa kwa nguvu hivyo. Baada ya kufunga fundo hilo, kwa wewe ambaye unaishi na mume wako katika nyumba moja, mnaishi pamoja, utaweka chini ya godoro mnalolalia. Kwa wewe ambaye unaishi na mume wako, utaweka chini ya godoro ambalo unalalia. Kwa wewe ambaye ni mpenzi tu ama ni mtu ambaye una malengo naye katika mto wako unaolalia, basi utakuwa unalalia kitambaa hiki katika mto wako. Hata kama utabadilisha, lakini utakuwa unakitoa unaweka katika mto. Ukumbuke haya majina yamefungwa pamoja, yaani huyu mtu amefungwa katika jina lako wewe tu. Yaani akufikiria wewe, akuwaze wewe, akujali wewe, akupende wewe. Effect inayokuja ni kwamba mtu ambaye umemkusudia kumfunga asiwe kwa mtu mwingine, ikiwa ni mwanamke, basi anapotaka kukutana na mwanaume, mwanaume yule hawezi kufanya kazi yoyote kwake. Na jambo hilo litajirudia mara kwa mara mpaka ataona sasa sifai kuwa naye, ataamua kuachana naye. Lakini pia kwa mwanaume haiwezi ikawa na kazi kwa mwanamke yoyote yule. Haiwezi, haiwezi, haiwezi. Kwa hiyo utakapofanya jambo hili ni kwamba yule ambaye umemkusudia hawezi kukutana na mtu mwingine yoyote. Lakini katika manuizi hakikisha unatia manuizi ya kusema kwamba na kufunga akili yako iniwaze mimi na isiwaze jambo hili kwamba linahusiana na jambo lolote, bali jambo hili linahusiana na mapenzi na unajali kuhusu mimi na hutaki kuwa mbali na mimi. Yaani inamaanisha atakapotaka kukutana na mtu mwingine ahisi kwamba ile ni hofu imepelekea yeye kuwa katika hali kama ile, na kufikiria wewe na kukujali wewe na kukumbuka wewe zaidi. Kwa hiyo utatumia njia hii na inafanya kazi, na ndo hivi ambavyo watu hufungwa kuweza kuwa hawatoweza kucheat. Yaani hawezi kucheat, hawezi kuwa mbali, hawezi kuwa na mahusiano mengine na mtu mwingine, na hata kama atajaribu kufanya hivyo, basi hawezi kutimiza lile lengo ambalo analikusudia, bali ataishia tu Katika njia za kawaida. Lakini pia kama utanuia, hakikisha unanuia mambo mengi ambayo unahitaji yule aweze kuepukana nayo. Yani ikibidi kutokuona watu wengine, yani jambo hili nalikusudia, anipende mimi, anifikirie mimi, anifanye hivi. Ukumbuke kitambaa kile mlikuwa mmetoka kushiriki, kwa hiyo mkakitumia. Kwa hiyo mmeunganisha na mmefunga mapenzi yenu na mahusiano yenu, na hayawezi kuingiliwa na mtu mwingine yoyote. Hivyo ndivyo utakavyoweza kufanya na mambo yatakuwa mazuri kabisa, na utaleta mrejesho hapa. Kwa wewe ambaye unapendezwa na masomo yangu, hakikisha una like, lakini pia una comment kama una swali lolote, maoni, ushauri, nitakujibu. Na tunaendelea katika video zetu nyingine za tiba asili. Usiache tu kusubscribe, kwa sababu kusubscribe utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zangu kila nikiposti, unakuwa wa kwanza kuiona. Nawapenda sana guys, na hakikisha unafuatilia masomo yangu. Bye.